Jama, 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 hali kama ishakuwa ngumu hivi. Kama nakumbuka jamani, hivi katikati bwana, Tanzania Sweetheart Wema Sepetu ambaye yeye bwana kwa namna moja ama nyingine alitumia akili nyingi sana na nguvu zake nyingi sana kurudisha penzi la Kajala na Harmonize ili waweze kukaa sawa bwana. Sasa this time around mambo yamekuwa tofauti bwana, mambo yamekuwa mazito kabisa kwa upande wa Wema Sepetu na Kajala. Kajala bwana ameamua kutupa vidongo katika mitandao ya kijamii na Wema Sepetu kwa kijibu. Na siku ya juzi bwana, ninavyosikia walikutana maeneo ya Mlimani City bwana, kila mmoja akiwa na mishe zake, nusu wakunjane, nusu wapigane. He he, mji mzito jamani, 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 jamani. Kwani vipi tatizo Makonde? Umeona hao bwana, watu wawili hawa. Wema Sepetu alifight sana kumrudisha Kajala kwa Harmonize. Ninaposikia sababu kubwa bwana ni kwamba Harmonize alimwahidi Wema Sepetu bwana zawadi ya gari. Umeona kwamba ukifanya juu chini mimi Kajala na Kajala mimi nitakupa gari tu dadangu. Basi Wema akasema haina shida. Kama unavyojua Wema Sepetu bwana hapa katikati mambo yake hayakukaa sawa, alikuwa hana ndinga kutembelea. Sasa this time around bwana akaamua kumrudisha Kajala kwa Harmonize. Sasa bidada aliporudi akamwambia Harmonize kwamba oya, sikiliza, usitoe gari kwa bibie. Nimerudi tu kwa mapenzi yangu. Umeona kwamba hapana, wewe usitoe kitu chochote, mimi nimeamua kurudi, ningeamua kukaza ningekaza kama mara ya kwanza. Lakini bwana bidada amefanya kazi kubwa sana Wema Sepetu kurudisha penzi la Kajala na Harmonize, lakini kagoma. Umeona bidada bwana Kajala amegoma kwamba amemwambia mchizi Harmonize, hapana, haya mambo sisi bwana sitaki, usitoe gari ya aina yoyote. Kajala, Kajala, wewe si ndio wewe jamani ambao uko na kaza wewe na mabango tukakuwekea. Hebu jamani, maliza tofauti zenu bwana, tuzidi kuenjoy vitu vya mtandaoni, tuzidi kuenjoy maisha ya masuperstar wetu. Mimi kama Bongo Trend bwana nakusogezea zile za moto ambazo wewe unastahili kuzipata, umeona, ndani na nje ya Tanzania. Pia bwana, usisahau kuminya alama kengele, usisahau kuminya neno subscribe, familia zidi kuongezeka. Oya wewe, baki na sisi bwana.